Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imesema licha ya ugonjwa wa Ebola kutoingia hapa nchini mpaka sasa, lakini imeweka mikakati thabiti ya kuhakikisha ugonjwa huo unadhibitiwa kwa kuchukua tahadhari, ikiwemo kuimarisha uratibu na ufuatiliaji wa ugonjwa huo kupitia kwa wataalamu wa afya katika mkoa, wilaya na maeneo ya mipakani. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewataka Watanzania kuachana na uvumi wa kwenye mitandao juu ya kuwepo kwa ugonjwa huo hapa nchini, na amewakumbusha wananchi hao kwamba kwa mujibu wa sheria ya afya namba 1 ya mwaka 2009, dhamana ya kutoa taarifa ya magonjwa ya milipuko ikiwemo Ebola ni waziri mwenye dhamana ya masuala ya afya pekee.
Wizara inarudia tena kusisitiza kuwa hadi sasa, kwa sasa hakuna mgonjwa yoyote aliyethibitishwa kuwa na ugonjwa huu. Hata hivyo, kwa kuwa ugonjwa huu umeendelea kuripotiwa katika nchi jirani, wizara inaendelea kuwakumbusha wananchi kuhusu kuchukua hatua stahiki za kujikinga na ugonjwa huu. Aidha, wizara inawakumbusha wananchi katika mikoa yote ya Tanzania kuchukua hatua stahiki za kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu usiingie nchini mwetu.
Chanjo haijapatikana, lakini iko chanjo ambayo inafanyiwa utafiti, na chanjo hii ambayo inafanyiwa utafiti, matokeo yake ya mwanzo yanaonyesha kwamba ni chanjo ambayo inaweza ikasaidia sana katika kudhibiti ugonjwa huu wa Ebola.